Hii barabara ya kutoka hapa namba 17, hii ya Masimba hii mpaka kule Soweto, hiyo barabara nisikize vizuri ndio niwaambie maneno.
Uongo! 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 Uongo, uongo, uongo!
Hii barabara yenu hii.
Uongo!
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni siku ya tatu William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, ambako alianza siku ya Tuesday, amezuru counties kadhaa, na siku ya leo anatarajiwa kuzuru kaunti ya Nyandarua pamoja na Murang'a kwenye shughuli ya kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Lakini kwa kikubwa ambacho William Samoei Ruto anakifanya sasa hivi ni kama anafanya ziara mingi za kisiasa kuliko vile ambavyo anafanya maendeleo, na ndio unaona mara kwa mara analazimika kutembea na umati kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Watu wa bodaboda ambao wamelipwa wanabeba kila mtu watu wawili wawili na kuwasafirisha kutoka eneo moja mpaka eneo lingine ambako William Samoei Ruto ataenda kufanya maendeleo. Wananchi wamekuwa wakisusia kuhudhuria mikutano za William Samoei Ruto kwa sababu hakuna jambo lolote la maana ama mradi wa maana ambao William Samoei Ruto ameuzindua so far kule Mlima Kenya. Hakuna barabara kubwa ambayo amezindua, hakuna shule kubwa ambayo amefungua, hakuna hospitali kubwa ambayo William Samoei Ruto anaweza sema amefungulia watu wa Mlima Kenya. Yaani alikuwa tu anaenda kufungua miradi midogo midogo kama vile kufungua darasa. Hicho ni kitu ambacho hata mbunge anaweza kukifungua. Ukiangalia zile vitu ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akivifanya ni vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo sana kwa hadhi ya rais kuvifanya kule Mlima Kenya. Ni mambo ambayo yangefanywa na viongozi wengine ambao wanawawakilisha wananchi kutoka kule Mlima Kenya. Na sasa hivi William Samoei Ruto huku akiendelea kutamatisha hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, wananchi tayari wameanza kulalamika wakisema ya kwamba barabara ni mbovu na hazipitiki, hili hali wao wanatozwa ushuru mwingi sana, kila siku wanatozwa ushuru ili waweze kutengenezewa barabara. Lakini William Samoei Ruto ameenda pale na fake promises kuwadanganya, atawafanyia, ametenga, ameweka mabilioni ya pesa, lakini mambo kwa ground ni tofauti sana. Huu umati mkubwa wa William Samoei Ruto ambao unaona akiandamana nao mara kwa mara ni umati ambao umelipwa. Huo sio umati wa kawaida. Kuna matukio kadhaa ambayo tumeona wananchi wanakuwa mobilized na viongozi ili wahudhurie hizi mikutano za William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa wananchi kutoka kule Mount Kenya, vile ambavyo wanasema ya kwamba William Samoei Ruto hazingatii maslahi yao kabisa. Yeye yuko pale tu kwa ajili ya mikutano zake za kisiasa, bali sio kufanya maendeleo. Kwa ground barabara ni mbaya, hali ya afya ni mbaya, bei ya kahawa ni mbaya, ili hali William Samoei Ruto akisimama kule juu ya gari anasema kwamba ametenga, serikali yake imepanga. So unaona inakuwa ni fake promises ambazo watu wa Mlima Kenya wanazipokea kutoka kwa William Samoei Ruto.
Ningeomba tu hii barabara kama tungetengenezewa inaweza rahisisha mambo yetu sana. Juu mashimo imeharibu magari nini, tunaomba tu tengenezewe barabara.
Ati mna shida kwa garage?
Tuna shida garage. Juu saa hii mashimo ukigonga inakata spring tena nini.
Inyesha huku nakwambia ndugu yangu, mitaro hii, unaona ile mtaro na hii yote inajaa maji, inajaa kwa barabara. Hakuna hata drainage ya kuteremsha maji. Ingine ilikuwa imepita kwa barabara, pakawa na shimo kubwa sana pale. Pale pamemwagwa mawe. Ikawa sasa watu wanajitolea tu wanamwaga ndio watu waweze kupita tu. Tuko na shida.
Unaona hii barabara ikiwa sawa kutoka junction hadi Kimbo huwezi tu less than 10 minutes. Basi sasa unatumia hata 40 minutes ama hata 1 hour. Kwanza kukinyesha hata 1 hour mnamaliza kwa barabara. Hii barabara. Na tunatoa tax. Watu wanalipia. Tunasikia hata watu kwa barabara wanatuambia sijui ati kuna mkutano wamelipa pesa sijui nini barabara, wanaenda kutafuta MCA sijui MP. Ni hivyo tu. Viongozi 2027 inafika. 2027 inafika. Hiyo tu. Hiyo ndio tutawaambia, wataelewa kenye inamaanisha tukiwaambia hivyo.
Hii barabara yetu imejaa mashimo sana, magari zinasumbuka sana, kwa hivyo hata fare tunalipa pesa mingi kutoka hapa kwenda pale juu. Kwa hivyo tungetaka tu Kuongea na gavana wetu ama yeyote ambaye anaweza kutusaidia, kama ni serikali kubwa itusaidie hii barabara yetu itengenezwe.
Ĩno nĩ ya thirikari nene. Ĩĩ, nĩ ya thirikari nene. Ũguo no ĩtwo.
Na gwathire atia?
Harĩ mũndũ wambĩtie gũthondeka nĩ Kaimbũri wa ĩĩ.
Koimburi niambitie gwaka gwĩtuĩka.
Wacha nirudie hiyo barabara, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndiniroko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Hiyo barabara iko ama haiko? Na sikizeni, hiyo barabara lazima nijenge, kwa sababu najua imekuwa barabara imewasumbua miaka nyingi. And I made a commitment that I am going to build that road kwa sababu ya watu wa hapa Mwea na watu wa hapa Kirinyaga. Na sio hiyo barabara peke yake, tuko na barabara nyingi, na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge wenu na gavana wenu, na tumekubaliana ya kwamba kazi ndio itasonga mbele, fitina na chuki na ugomvi na ukabila itabaki nyuma. Ama mnasemaje watu wa hapa Kirinyaga? Neguo, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Nipange hiyo ya kilimo, nipange hiyo ya kahawa na ya chai na ya maziwa na ya barabara na ya soko na ya affordable housing na ya stima. Kazi iendelee. Wale wanasema kazi iendelee, nione kwa mkono kazi iendelee.
Naam, watazamaji, Mlima Kenya ni eneo ambalo William Samoei Ruto analitegemea sana kwenye uchaguzi ujao wa urais wa mwaka wa 2027. Kama tu vile ambavyo Mlima Kenya ilimsaidia William Samoei Ruto na kumwezesha yeye kukipata kiti cha urais pale mwaka wa 2022, hivyo hivyo ndio William Samoei Ruto ako na matarajio ya kwamba kabla ya mwaka wa 2027 hawa watu wa Mlima Kenya watakuwa wamerudisha imani yao kwa serikali ya Kenya Kwanza na kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula wa pili. Lakini kibarua kikubwa kwa William Samoei Ruto ni vipi ambavyo atawaconvince hawa watu waweze kumwamini tena na kumpigia kura. Tayari unaona ameanza kwenda kule Mlima Kenya kufanya maendeleo, lakini anajua hatakikani. Ndio unaona anatembea na watu ambao wamepewa kitu kidogo ili wahudhurie zile mikutano zake. Wale watu wa kawaida ambao walimpenda bila kumfanyia jambo lolote pale mwaka wa 2022, hao watu hawako tena. Mpaka sasa hivi atumie pesa mingi ndiposa wale watu waweze kumpokelea. Lakini je, ifikapo mwaka wa 2027 atawanunua hizi kura zao? Watu wa Mlima Kenya sasa hivi wamenyamaza na kimya chao kina maana kubwa sana. Hawataki mambo ya William Samoei Ruto mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anaweza tu kufanya vile ambavyo anaweza kuendelea kuwa promise, kuendelea kuwafanyia maendeleo. Lakini kabla ya mwaka wa 2027, kama hakuna jambo lolote ambalo litakuwa limefanyika, William Samoei Ruto sidhani kana kwamba itakuwa ni rahisi kwake kupenya na kuelekea kule Mlima Kenya. Mlima Kenya sasa hivi imegawanyika na unaona Rigathi Gachagua ameenda na sehemu kubwa ya Mlima Kenya. Na sasa hivi katika hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, huyu William Samoei Ruto kuna maeneo ambayo ameyakwepa kabisa, hawezi kuelekea kule kudanganya wananchi kwa sababu wananchi wamemzoea ni wa fake promises na ahadi ambazo hawezi akazitamatisha. Watazamaji, nitakuwa tunaendelea kuwafahamisha vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kupokelewa kule Murang'a na Nyandarua siku ya leo, lakini tayari siku imeanza na wale wa vijana wa bodaboda kupewa haki yao kama kawaida, ndiposa waendelee kuhudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto. Kabla sijatamatisha watazamaji, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.